Sallallahu alaihi wasallam. Kwanza leo ieleweke, tunachozungumzia ni dini ya mitume na manabii kati ya Uislamu na Ukristo. Dini huwa ni mbili, kuna Christianity na kuna Islam. Hii isongeshwe kidogo hivi, anaisetingi. Hebu simamisha muda wangu ya. Simamisha kidogo. Hebu hii ina pick sana. Hivi kidogo kidogo tu hivi. Kidogo. Yaani angalie kama usiniangalie mimi, angalia watu hapo tosha.
Alafu mimi sina mic hapa.
Basi. Haya, anza tena. Sasa tunaangalia dini hizi mbili ya Christianity na Islam. Watu wanaisoma kwenye CRE na IRE. Dini hizo mbili, Uislamu na Ukristo. Gani ndiyo dini ya mitume na manabii? Najua watakuja kusema manabii waliongozwa na roho ya Mungu, walikuwa wanatafuta tafuta. Je, walipata? Petro wa kwanza 1:10.
Petero wa kwanza
1:10. Aenda mpaka 10, 1:10 mpaka 11.
na hapa
Soma Biblia kwa African Bible na mambo yake. Soma hiyo hiyo ya red.
iko wapi Biblia yenyewe?
Hiyo hiyo. Soma hiyo ya red tu.
Limata.
Kisha Biblia ipelekwe pale.
Biblia iko
Mzee wetu Biblia yako tupelekee pale. Petro wa kwanza 1:10.
Petro wa kwanza 1:10.
Inasemaje?
Mambo ya Wakristo leo kila kitu nusu nusu, mara mic hakuna, mara Biblia, mara
Ndio hivyo hivyo. Wamefilisika, ameanza kutoa barua Onyango. Haya, soma hiyo.
walimu wakuja waseme oh, tunaongelea dini ya ukweli na uzima, tunaongelea Uislamu na Ukristo, ukweli na uzima baadaye.
Sikiliza hiyo maneno hapo.
Inasema moja ngapi?
1:10.
1:10, kitabu ni waraka wa kwanza wa Petero, inasema hivi. Inasema katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza.
na kuchunguza chunguza.
Sikizani vizuri, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza chunguza wakiongozwa na roho ya Yesu ama roho ya Kristo kama wanavyodai wa Kristo, lakini hawajawahi kupata dini inaitwa Kristo. Endelea.
Inaendelea kusema walitabiri habari za neema itakayofikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi?
Sasa walitafuta tafuta na hakuna mahali nasema walipata Ukristo. Kwa nini hawakupata Qur'ani 14:15?
14:15 Al-Karim.
Hii kutafuta tafuta sio hoja, hoja ni wapate. Je, walipata dini ya kupinga nayo Uislamu? Sikiliza Qur'ani inasemaje 14:15.
Hawajapata. 14:15 kitabu cha Qur'an.
Kwanza nafuta hiyo. Kama walipata, leta andiko. Walitafuta wakapata dini inaitwa Ukristo, leta.
Inasema 14:15.
Inasemaje mwalimu?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Na walitafuta tafuta, walitafuta tafuta
Walifanyaje? Hakuna, tuliambiwa walitafuta tafuta. Endelea sasa.
kila njia
Walitafuta kila dini
ya kupinga Uislamu, lakini hawakuzipata.
lakini wasizipate. Kwa hivyo walitafuta dini isiyokuwa ya Uislamu na hawakupata. Kwa nini hawakupata? Qur'ani 3:83 Qur'ani.
3:83 nipe Qur'an.
Qur'ani ndio hii hapo.
3.
Soma aya, soma maelezo. Mimi hapa tunaenda hoja kwa hoja. Kwa nini walikosa dini inaitwa Ukristo na walipata nini?
Alafu
3:83 Qur'ani.
Qur'ani wameweka cover ya Biblia ndio watu wa confuse.
Ndio hivyo hivyo.
Hao watu waongo waongo kweli.
Watatuelewa tu. Soma hii.
3:83 inasema, je, wanataka dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu?
Je, ninyi mnatafuta dini isiyokuwa ya Mungu ni gani hiyo? Aenda kwa maelezo.
Inaendelea kusema, je, wanataka dini isiyokuwa dini ya Nabii Muhammad?
Ninyi mnataka dini isiyokuwa ya Muhammad ambaye ni Uislamu. Endelea.
Na hiyo dini ya Nabii Muhammad
Na hiyo dini ya Nabii Muhammad,
ndiyo dini ya manabii wote.
hiyo ndo dini ya manabii wote.
Dini hii peke yake ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu.
Basi hiyo ndo dini ya Mwenyezi Mungu, ndo dini ya manabii. Manabii hawakupata dini isiyokuwa ya Uislamu. Wote walitafuta dini nyingine hawakuona isipokuwa ya Uislamu. Kwa nini hawakuona? Qur'ani 22:77.
22:77 inasema,
Mimi naona tu mosi mosi. Na wenyewe pole pole tu. Ndio hivyo hivyo, soma hiyo.
moja ashanyoa.
Wakati wa baridi unaweka kipara, utakufa na limoni ya kichwa. Soma hiyo.
22:77 inasema, enyi mlioamini salini.
22:77. 78.
Inasema naipigania dini ya Mwenyezi Mungu
Sikilizeni, ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
kama inavyostahiki kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Endelea. Sikilizeni,
Nayo dini hii ya Kiislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii ya Uislamu kwanza ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Ibrahimu mila yake ilikuwa ni Uislamu. Endelea.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Huko unasikia, Mungu alikuwa ametuita Waislamu tangu zamani. Kwa hivyo dini iliyokuwa katika vitabu vya zamani ilikuwa ni Uislamu. Zamani huko dini ilikuwa ni Uislamu. Dini maana yake nini? 3:99.
Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio sasa niweke vizuri. Unaweza enda kwa Ayubu pia 4:6 ile unataka. Soma 3:93. 3:99.
3:99 inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Naam.
Sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mbona mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Kumbe njia maana yake ni dini. Ukisikia dini ni njia, lakini kila njia sio dini na kila dini sio njia, lakini maana ya dini kwa Kiswahili ni njia. Sasa tunatafuta hii dini ambayo ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu. Ziko njia zingine ambayo sio ya Mungu, ziko, lakini ile ya Mungu ndio tunatafuta kwenye Qur'ani, tushaambiwa. Sasa tunaanza kwenye Biblia. Kwa kuwa dini maana yake ni njia, tunaangalia dini ya Mungu ina sifa gani? E Mungu, tuelezee dini yako sifa yake ni gani? Umeifanyia nini ndio watu waitambua hiyo ndiyo dini yako? Zaburi 18:30.
18:30 Zaburi.
Sikiliza, sasa tunaingia sifa ya dini ya Mungu ndani ya vitabu vya zamani na tunaangalia ndani ya Qur'ani, na huwezi kupata dini ya Mungu ya manabii isiyokuwa ya Uislamu. Huwezi. Watu walijaribu kutafuta hawakupata. Soma hiyo.
Mungu njia yake ni kamilifu,
Mungu dini yake ni kumbe dini ya Mungu mwenyewe amefanyaje?
kamilifu,
Ameikamilisha.
ameikamilisha.
Kwa hivyo tunatafuta dini ambayo Mungu mwenyewe ameikamilisha. Qur'ani 5:3. Unaelewa vizuri?
Kabisa.
Kwa hivyo ndani ya Biblia Mungu anasema dini yake ameikamilisha. Hii dini ya Mungu ambayo mwenyewe ameikamilisha inaitwaje? Kama ni Ukristo, leta aya, Ukristo ni dini iliyokamilika. Mimi natoa sasa aya, Uislamu ni dini iliyokamilika.
Na Biblia ndio imesema dini ya Mungu imekamilishwa, tunatafuta iliyokamilishwa.
Hii Biblia ndio inasema, sio sisi. Imekamilishwa. Sasa hiyo sasa soma hiyo.
Inasema hivi, wanachukia
Leo hii.
leo nimekukamilishieni dini yenu.
Naam. Mungu anasema leo mimi mwenyewe nimekusoma haya.
Inasema leo nimekukamilishieni dini yenu.
Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu. Kwa hivyo dini ya Mungu imekamilika. Inaitwaje? Endelea.
Inasema na nimekutimizieni neema yangu juu yenu, neema yangu, na nimekupendeleeni Uislamu.
Uwe nini? Uwe.
Uislamu uwe dini yenu.
Dini yenu. Kumbe hii dini ambayo Mungu ameikamilisha iliyotajwa katika Zaburi inaitwa Uislamu. Kama sio Uislamu, leta aya, Ukristo ni dini iliyokamilika. Unipige viboko 50.
Bado anatafuta tafuta, hawajaipata, mpaka manabii hawajaipata.
Watu wanatafuta hawaipati. Tena sifa ya pili ya dini ya Mungu 27:11 Zaburi. Wewe njoo pinga Biblia yako, sio mimi.
27:11,
Njoo pinga Biblia. 27:11 Zaburi
27:11 Zaburi inasema, kitabu kisichokuwa na bismillahi.
inasemaje? Noti 626. Soma hiyo.
Inasema, ee Bwana,
Huyu ni Daudi nabii wa Mungu, anaomba anasema, ewe Mungu.
ee Mwenyezi Mungu, inasema ee Bwana, unifundishe njia yako.
Daudi anasema Mungu, tufundishe hiyo dini yako, hebu tuelezee sifa yake ni gani? Alifundishwa akaambiwa ni gani? Endelea.
Inaendelea kusema na kuniongoza, na kuniongoza katika njia iliyonyoka.
Katika njia iliyonyooka. Baada ya Mungu kumfundisha Daudi dini yake, akamwambia dini yangu sifa yake ni njia iliyonyoka. Sasa hii dini ambayo ni njia iliyonyoka inaitwaje?
Kama ni Ukristo leta haya. Ukristo ni njia iliyonyooka, leta. Mimi natoa sasa kwa upande wangu ushahidi. Hii njia iliyonyooka ambayo ni dini ya Daudi inaitwaje? Inaitwa Uislamu, 626 Qur'an.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako Iliyonyooka.
iliyofanyaje? Nyooka. Hii ndio njia ya Mungu iliyonyooka, Uislamu. Ukikataa, ukiacha unapotea tena, unaenda motoni. Na wako watu walioiacha kama kina Onyango na Emuria na kanisa SDM iliachaga. Petro wa kwanza 2:15. So, Petro wa pili, soma 2:15 wa pili.
Petro wa kwanza 2:15. Mbili ngapi? Oh, mimi ndimi njia. Oh, mimi ndimi uzima.
Ndio hivyo hivyo, soma.
Oh, ukweli.
Tunaikujia hiyo, tunairekebisha. Soma hiyo.
Inasema Petro wa kwanza ama wa pili?
Petro wa pili 2:15.
Ngapi ngapi?
Wakiacha hii njia iliyonyooka, Mungu anasemaje?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema wakiacha
Wakaiacha, wakiacha, yani wakiacha Uislamu wanafanyaje?
wakiacha njia iliyonyooka
Potea.
wakapotea.
Kumbe ukiacha hii njia iliyonyooka ambayo ni Uislamu unafanyaje?
Umepotea.
Umepotea. Kweli Wakristo walipotea. Wakorintho wa kwanza 15:18.
Inasema
Waliacha na hapo wao nao,
na hapo wao nao
na hapo wao nao kina Onyango na Emuria
waliolala katika Kristo
waliolala katika dini ya Ukristo wamepotea kwa kuacha njia iliyonyooka.
wamepotea. Uislamu.
Waliacha Uislamu njia iliyonyooka wakapotea.
Na hii ni Biblia, sio Qurani.
Ni Biblia. Dini ya Mungu bado sifa yake inaitwaje? Mathayo 21:32.
21:32 Mathayo.
Tunakufundisha na Biblia yako wewe. Wewe unang'ang'ana na Qur'an, tunakufundisha na Biblia. Rudi kwenye Biblia. Tunakurudisha kwenye kitabu yako. Wewe unaacha kitabu yako unakimbilia Qur'ani. Wakati Qur'ani Uislamu ndio umejaa. Hakuna Ukristo. Soma hiyo.
21 ngapi?
32 Mathayo.
Nimefika. Inasema hivi kitabu kisichokuwa na bismillah.
Inasemaje?
Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki.
Pole pole. Anza tena.
Kwa sababu Yohana
Yohana Mbatizaji huyu alikuja kwa hawa watu kwa dini haki.
alikuja kwenu kwa njia ya haki.
Kumbe Yohana dini yake ni dini ya haki. Hii dini ya haki inaitwaje? Kama ni Ukristo leta haya. Ukristo ni dini ya haki. Mimi natoa ushahidi upande wangu, dini ya haki aliyokuja nayo Yohana Mbatizaji inaitwa Uislamu, 3:19.
Na bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Na bila shaka dini ya haki mbele ya Mungu Uislamu. Kumbe dini ya haki aliyokuja nayo Yohana Mbatizaji inaitwaje?
Uislamu,
Dini aliyokuja nayo Daudi inaitwaje?
dini iliyonyoka ya Uislamu.
Ni Uislamu, ni njia iliyonyooka. Hiyo ndio ushahidi. Hata Yesu mwenyewe Marko 12 14 12.
Alafu kama ukweli wapitie hizi andiko, watatoroka, wataenda mambo yao, hawezi kuvunja hoja.
Wapitie hizo, sikiliza hizo. 14 12 kama sijakosea.
14:12 Marko.
Alikuwa anafundisha njia ya Mungu. Naam.
Inasema hata siku ya kwanza ya mikate isiyo
12 14.
12:14.
14 Marko. Sikiliza Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alikuja na dini ya Mungu.
Inasema hivi 12:14 nimefika, inaanza hapa chini.
Naam.
Inasema hivi, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli,
Naam. Wanamwambia Yesu, mwalimu, tunajua wewe ni mtu wa kweli.
wala hujali cheo cha mtu, kwa maana utazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Endelea. Na katika kweli waifundisha njia ya Mungu. Yesu alikuwa anafundisha dini ya Mungu ambayo tayari tuliona dini ya Mungu ni dini ya Muhammad na ni Uislamu ndio dini ya manabii wote. Kwa hivyo Yesu alikuwa anafundisha Uislamu na wanafunzi wake aliwasilimisha wote. Baruani 3:52, wanafunzi 12 wote ni Waislamu pamoja na Yesu.
3:52 inasema, audhu billahi minash shaitani rajim.
Sasa baadaye kwamba nyinyi mnamfanya Yesu dini, ndio shida sasa hiyo. Kitambo mngekuwa mmesilimu kama sio hivyo. 3:52.
Na Yesu alipohisi kati yao pana ukafiri, na alisema, nani wasaidizi wangu katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Nani ni wasaidizi wangu wa kutangaza dini ya Mungu? Kwa sababu Yesu mwenyewe Alikuwa anafundisha dini ya Mungu. Yeye siyo dini, anafundisha dini ya Mungu. Endelea.
Wanafunzi wake,
Wanafunzi 12.
wanafunzi wake, his disciples, wakasema,
Wanafunzi ambao sio ma SDA, si wafuasi wa Ellen G. White, wanasemaje?
sisi ni wasaidizi wako katika dini ya Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu
Sisi wanafunzi wa Yesu Kwanza wanafunzi 12 wa Yesu walimwamini Mungu
na shuhudia ya kuwa sisi hakika ni Waislamu.
ni Waislamu. Wanafunzi 12 ni Waislamu. Leta haya hata moja, wanafunzi walikuwa ni Wakristo. Leta. Mliacha dini ya Yesu kitambo. Timotheo wa kwanza 4:1 imprimanto.
4:1 kitabu cha Timotheo.
Mliacha dini ya Yesu kitambo. Yesu Muislamu, wanafunzi wake ni Waislamu, manabii wote ni Waislamu, na dini ya Mungu ni Uislamu. Nyinyi mliacha, mlitafuta tafuta, hamkupata, mkajitengenezea yenu, mkaita ni Yesu. Yesu anakuwa dini.
Wamezima.
Lazima mtazima sana. Soma hiyo
Ngapi Timotheo wa kwanza?
4:1.
4:1 Timotheo wa kwanza.
Soma hiyo.
Inasema hivi, Timotheo wa kwanza 4:1 inasema maelezo yake moja kwa moja kwa sababu ya muda.
Inasemaje?
Katika siku za mwisho, watu wengi, watu wengi watamwasi Kristo
Katika siku za mwisho watafanyaje? Watamwasi Yesu dini yake.
na dini yake.
Na hivyo watu wengi watamkata Yesu na dini yake kwa sababu wameconvert Yesu wakamfanya dini. Na dini hii ya Yesu ambaye ni Uislamu ndio dini ya kweli.
Watasema Yesu ndio dini.
Baruani 10:105. Dini ya Uislamu ndio dini ya kweli na ndio dini ya uzima.
Kumi ngapi?
10:105.
10
Leta Ukristo ni dini ya uzima. Leta Ukristo ni dini ya kweli kama nyinyi wanaume.
na dini ya haki.
Na dini ya haki na njia iliyonyooka. 10:105 mwalimu haraka haraka.
105 nimefika, inasema hivi.
Sikiliza hiyo.
Inasema, na uelekeze uso wako, uso wako katika dini ya kweli.
Katika dini ya Uislamu ndio dini ya kweli na ndio dini ya uzima. 8:24 Qur'ani. 8:24 hiyo baruani.
8:24.
Hapo hapo tu.
Wanazimazima.
Mmezima, simamisha muda wangu. Mmezima. Mlitumwa sana naona. Hebu simamisha muda wangu.
Ni mstima.
Yaani mshajua Uislamu unafunga sasa. Kwani mnataka kutoroka?
Ujumbe imefika lakini.
Ujumbe wanataka kuhama. Ukienda tunaweka yetu. Ukiondoka tu tunaweka yetu hapa. Hakuna kuondoka.
Mtaweza? Mtaweza?
Hakuna kuondoka. Mkitoroka tu tunaweka yetu hapa.
Tumeweka sana hapa. Tumeweka sana.
Sisi tumehifadhi Biblia, tumehifadhi Qur'an yote.
Mmoja nimeweka hapa.
Haya, soma hiyo. Tushapata Uislamu ndio dini ya kweli, Uislamu ndio njia iliyonyooka, Uislamu ndio njia ya haki. Soma hiyo sasa, niachie zote.
Waongeze dakika 2 kwa ajili ya kusumbua sumbua.
Waongeza tano. Soma hiyo 8:24.
Jana kuna mtu aliongezewa moja. Inasema mia na ngapi?
Naam. 8:24.
8:24 Qur'ani.
Soma hiyo baruani.
Suratul Anfal inasema,
Uislamu ndio dini ya Mungu, ndiyo njia ya kweli, ndiyo njia ya uzima, ndiyo njia iliyonyooka, ndiyo njia ya haki. Yote tumetoa ushahidi, ndio dini ya manabii wote.
na ndiyo dini ya manabii wote. Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuiteni katika jambo la kheri, katika jambo la kukupatieni uzima wa milele.
La kukupeni uzima wa milele. Hii dini ya Muhammad, ukifuata unapata uzima wa milele. Ndio maana hata huyu anaitwa nani, Mpeman African Bible Kutoka 18:13. Musa mwenyewe alikuwa shekhe, hajawahi kuwa pasta.
18
Alikuwa shekhe. 18:13
18:13 inasema, Kutoka inasema 18, inasema hivi 18:13 nifike.
Kutoka, kisha utaenda 3:5. Enda maelezo, enda kwa maelezo.
Inasema hivi, akaketi Musa alichukua nafasi ya hakimu,
Musa alikuwa amechukua nafasi ya hakimu, yani kadhi.
yani shekhe
Alikuwa shekhe tena chief kadhi.
au chifu kadhi.
3:5, dini yake na watu wake yote, Kutoka 3:5.
Inasema hivi, na kumbe Yesu alikuwa kadhi,
3:5. Musa alikuwa kadhi tena alikuwa
na Wasabato wanasema wanafuata amri ya Musa.
3:5.
3:5 inasema hivi, kwa Waislamu,
Enda kwa maelezo. Sikiliza, kwa Waislamu wakati wa Musa ambaye alikuwa shekhe,
kwa Waislamu Kuvua viatu
Kwa Waislamu, hiyo ni Biblia ama ni Qurani?
ni Biblia,
Kwa Waislamu wakati wa Musa kuvua viatu
ni ishara ya kawaida ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
naam, msikitini. Hiyo ni Bible inasema Musa na watu wake. Musa alikuwa ni sheikh, tena alikuwa ni imamu, tena alikuwa chief kadhi, na watu wake wanavua viatu wanaingia msikitini.
Na hii Biblia ni ya pasta, ametupea sahi, asiseme tumeandika,
Hii ni Bible. Nimechukua kweli, ametupetea tu. Ndio inasema manabii wote walikuwa ni Waislamu. Bible imesema Uislamu ndio dini ya Mungu, ndio njia ya kweli, ndio njia ya haki, ndio njia iliyonyooka. Hakuna nabii hata mmoja aliwahi kuwa Mkristo hata kwa bahati mbaya, hata by mistake hakuna.
isipokuwa Paulo.
Kwani Paulo alikuwa Mkristo? Nimalizie mwalimu, kitabu cha Qurani 3:85,
Naam, naam. 3:85 inasema audhu billahi minash shaitani rajim, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
3:85. Na anayetaka dini isiyokuwa hii ya haki, basi
basi haitokubaliwa kwake, naye akhera katika watu wenye hasara kubwa.
naye atakuwa hasara kubwa kabisa. Kwa hivyo ukiacha hii dini ya haki uko kwenye hasara. Petro wa pili 2:22.
2:22 Petero wa pili inasema 2:22 nimefika.
Ndio Petro pia inasema hivyo hivyo. Speaker. 2:21 Petro, muda wangu umeisha eh? Anuari anasema nini Petro sasa?
Bado dakika moja. 2:21. 2:21 Petro inasema hivi.
Anasemaje?
Petro wa pili. 2:21 tumalizie, inasema Petro wa pili 2:21 nimefika. Inasema hivi mwalimu wangu.
Anasemaje?
21 inasema maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki,
Maana ingekuwa heri wewe mwenyekiti kama usingejua hii dini ya haki ya Uislamu, ingekuwa afadhali kwako. Endelea,
kisha kuiacha amri takatifu waliopewa.
kuliko kuiacha hiyo dini ya haki ya Mungu. Ukiacha utapigwa viboko. Haya, kuja basi. Na usiteleze ukasema tumekuangusha.
Najua mgonjwa ameshatoa symptoms.
Haya,
Nataka tuweke dose
sawa mwalimu.
sana.
Kwanza kabisa nataka nishukuru Muislamu hapa amezungumza maneno mengi tena ya haki, lakini tutakuja kuangalia huyu mwenye anazungumziwa mwenye haki, huyu mwenye haki ambaye ndio dini yake ni ya uzima. Tutaangalia ndani ya maandiko ni nani huyo. Kwanza unisaidie kitabu cha Ayubu, maana huwa anapenda kutoa hiyo andiko. Ayubu 11 mstari wake ni 2.
Inasema hivi.
Huwa anatoa hiyo andiko na hajui kwamba inaweza kumrudishia hiyo kwamba anataka andiko kama hiyo ndani ya Qur'ani. Huwa anapenda kutoa hiyo, soma hiyo hivyo.
Inasema hivi, je, huu wingi wa maneno, huu wingi wa maneno
Ehe, Anuari, je, huu mwingi wa maneno nimesiandika hapa, we Anuari usijibiwe.
usijibiwe na mtu aliyejaa maneno.
Anuari umejaa maneno.
Je, ahesabiwe kuwa ana haki?
Alikuwa anazungumzia nini?
Dini
Haki. Alikuwa anazungumzia nini?
haki.
Na sasa hapa anasema tumuhesabu kweli kwamba ni mwenye haki.
Swali,
Wacha tuangalie yule ambaye ni mwenye haki, kitabu cha Zakaria 9:9. Kwanza hapo.
nani mwenye haki?
Nani mwenye haki?
Zekaria 9:9 inasema, nimefika.
Soma hiyo.
Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu.
Twende. Twende.
Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki, ni mwenye haki.
Nini? Anafanya nini? Twende. Ati ni nini? Kumbe mwenye haki, mwenye tunazungumzia hapa ndio huyo. Mwenye haki tunazungumzia hapa ni nani?
Ni Yesu
Na bado tutaenda kuangalia yeye ndio kweli na yeye ndio mwenye nini?
kweli, haki kweli, haki.
Yeye ndio mwenye kweli na yeye ndio mwenye nini? Malizia hiyo andiko.
Inasema naye ana wokovu,
Kumbe pia ana nini?
wokovu,
Ana haki na ana nini?
wokovu.
Sasa angalia, kuna maandiko aliyoizungumzia yeye mwenyewe hapa. Hebu soma kitabu cha Timotheo kwa imprimando aliyosoma yeye. Wa kwanza 4 mstari wake ni 1. Piga maelezo yake mahali alisoma.
Hii alisoma hii, anapenda hii Biblia hii, sijajua kwa nini.
Soma hiyo.
Timotheo wa kwanza
4 mstari wake ni 1. Piga maelezo yake kwa haraka mahali alikwenda.
inasema hivi 4:1
Ile 1.
inasema hivi
Inasemaje?
inasema wengine wataasi imani.
Wengine wakaasi imani.
Inasema Roho analiongoza kanisa, anatoa uhuru kutoka kwenye utumwa wa dhambi na kutia nguvu utume, na anahakikisha kuwa ukweli unasambaa kutoka kizazi hadi kizazi,
Ehe. Alafu anahakikisha ukweli unafanyaje? Unasambaa.
kutoka kizazi hadi kizazi.
Endelea.
Alafu anasema wengine wataasi imani.
Wengine wataasi imani,
Kama mhifadhi na mlinzi wa imani, kanisa lazima litambue mipango ya maadui wa kweli.
alafu ndio kuna kitu aliyesoma wakaikana imani ya Yesu.
Ni hapa.
Ndio hii hapa.
Mpe.
Haya, kidogo baadaye hiyo itakuja hapo. Sawa mwalimu? Jana hiyo.
4:1 Timotheo.
4:1 hiyo, soma hiyo.
Hii unajua
Usikie kitu hujasikia saa zingine. Kwa hiyo andiko tu.
hii Timotheo wa kwanza 1.
Hiyo.
Hii Biblia hii inasema hivi:
Changamkia mwalimu wangu. Nasikia iko makini sana.
katika siku za mwisho,
Katika siku za mwisho watu wengi
watu wengi watamwasi Kristo, watamwasi Kristo.
ati nani? Kuna Wakristo hapa ambao wanamwasi Kristo. Kati ya Wakristo na Waislamu nani wanamwasi Kristo?
Wow.
Hata alitoa ile andiko bila kuelewa. Alafu na nini nyingine?
Na
Na
dini yake,
watamwasi Kristo na nini?
Dini yake.
Sasa dini ya Yesu tuangalie kitabu cha Yohana 14:6. Hiyo.
Yohana 14:6. Unajua alidhania ati hatutapita hapo. Tumemsomea vizuri, ameelewa.
Alafu baadaye anasema hakusoma hata andiko moja, hakufunja hata moja. Sikiza hiyo.
Yesu akamwambia,
Anasema sasa Yesu mwenyewe,
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na nini na nini Alafu mtu nini?
Mtu haji kwa Baba ila njia ya
Maliza. Wapi? Ila kwa ya mimi. Sasa sisi wa Kristo hatujamuasi Yesu na dini yake, lakini Waislamu ndio wanamuasi Yesu na dini yake, halafu wanatupeleka sisi katika dini ambayo sio Yesu ndiye aliyeanzisha. Wakasema ya kwamba manabii wote walikuwa nani, mwalimu?
Alikuwa Waislamu.
Kwa kusoma kitabu ni cha nini? Kitabu ni cha Petro wa kwanza 1 mstari wake ni 10. Walitafuta tafuta wakiongozwa na roho wa nani?
Wa Kristo.
Je, Waislamu wako na roho? Ili tujue ya kwamba kweli walikuwa pale. Kitabu ni cha Qur'ani hiyo. 17:85 soma.
17:85 Qur'ani.
Wale ambao walikuwa wanatafuta tafuta dini ya uzima walikuwa na roho wa Kristo. Je, Waislamu wako na roho? Ili tuweze kusema ni wale walikuwa wanatafuta ama hapana? Soma hiyo.
Na wanakuuliza habari ya roho.
Sasa wanakuuliza wewe Nabii Muhammad habari za roho, ambaye manabii wote walikuwa nayo.
Sema
Sema
roho ni jambo lililohusika na Mola wangu
hiyo ni roho, ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, Nanyi hamkupewa katika elimu,
Waislamu hamukupewa katika elimu ujuzi, ila kidogo kabisa ambayo nayo
ujuzi, ila kidogo nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho,
visivyo Na manabii wote waliongozwa na nani?
Na roho wa Kristo.
Na wakasema ya kwamba manabii wote walikuwa nani?
Waislamu.
Na hao manabii waliongozwa na roho, na Waislamu hawaongozwi na roho. Kwa hivyo hiyo ni vitu viwili tofauti mbali kabisa kabisa.
kama maji na mafuta
Mwalimu, tuangalie manabii wote sasa walikuwa nani?
Nipo.
Angalia Qurani 5 aya yake na 82, piga maelezo baruani.
Hii inasema
Inasemaje?
Qurani 5:82.
Piga maelezo yake baruani.
Hii inasema nimefika 5:82 Qurani Baruani.
Inasema ndio. Ehe.
Inasema na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani
Inasemaje? Ndio. Na haya yanaonekana kuwa Waislamu wengi duniani asili yao
asili yao walikuwa Manasara, Manasara,
walikuwa nani? Asili yao walikuwa nani?
Manasara Wakristo.
Malizia. Haleluya.
Amina.
Watu wote duniani asili yao walikuwa ni Manasara, wana Wakristo. Hiyo ndio maandiko yanaeleza. Ulikuwa hujajua hiyo. Tunaendelea kuangalia dini ya kweli na uzima, na hata ukikuja kwa haki bado ni Kristo ndio mwenye haki, hakuna hao wengine wote aliyekuwa na haki. Halafu baada ya hapo akatoka. Wewe tuangalie kuna andiko hapa aliyosoma ya kwamba sisi tumepotea. Kati ya sisi na Waislamu nani amepotea?
Mwalimu upo?
Nipo.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza, niangalie hiyo kwanza. 15:18, alafu tuangalie kwa nini alisema namna hiyo.
Inasema Wakorintho wa kwanza 18, Profesa Paulo Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
15:18. Ndio. Kwa hiyo wale anasema wale waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Kwa sababu gani?
Kama katika maisha haya tunamtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Ndio. Ikiwa
Lakini ikiwa Kristo hakufufuka,
Kwa hiyo Kristo kama hakufufuka sisi tumepotea ama hatujapotea?
Tunapotea.
Lakini sasa Kristo alifufuka ama hapana? Soma 20.
Lakini sasa
Kristo
amefufuka katika wafu.
Kwa hiyo tumepotea ama hatujapotea?
Hatujapotea.
Kwa sababu Kristo amefanyaje?
Amefufuka.
Sasa wale ambao wamepotea ni akina nani? Nao wanaopotea wanakwenda wapi? Hao wanaopotea wanakwenda wapi? Hiyo ndio kitu ambacho hatuwezi kuangalia. Wale wanaopotea wanakwenda wapi unajua? 1971.
1971 Qur'ani.
Soma.
Waliopotea.
Hao ndio walipotea.
Inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Ndio. Waislamu mwenye kuifikia nini Unaenda kutafuta nini jehanamu? Sasa hii ndio mnapotea na ndio mnaenda kwenda jehanamu. Halafu akasoma katika kitabu ni cha Petro wa pili 2 mstari wake na wa 15. Sikiza hiyo, halafu usikie kitu ambacho ulikuwa umesahau. Soma hiyo.
Petro wa kwanza 2:15 yasema, Wakiacha njia iliyonyoka.
Wa pili inasemaje? Kwa hivyo waliiacha njia iliyofanyaje?
Iliyonyoka.
Alafu Kwa hivyo walipoacha njia iliyonyooka wakafanyaje?
wakapotea. Wakapotea.
Alafu
wakiifuata njia ya Balaamu.
Kwa hivyo waliifuata njia ya nani?
Ya Balaamu.
Waliacha njia iliyonyooka wakafanyaje?
Wakaifuata njia ya Balaamu.
Kwa hivyo mwalimu wangu, sasa ile njia ambayo waliacha, hiyo njia ambayo waliacha, dini ambayo waliacha ni gani hiyo? Petro hiyo hiyo hiyo. Anza na mstari wake na wa pili.
Petro wa kwanza
Hapo hapo mwalimu.
Wa kwanza
Ulikuwa mbili wa pili wewe.
Wa kwanza 2:15.
Yaani nasema hiyo mahali ulikuwa wa pili.
Petro
Mbili. Aenda mbili, mbili mbili.
Inasema na wengi watafuata ufisadi wao,
Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao ndio
na kwa hao na kwa hao njia ya kweli itatukanwa.
njia ya kweli Kwa hiyo njia ya kweli itafanya namna gani?
Itatukanwa.
Sasa hiyo njia ya kweli ni gani hiyo? Malizia hiyo andiko kwanza mwalimu.
Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa.
Na katika kutamani kabisa Kwa maneno yaliyofanya namna gani?
Yaliyotungwa.
Tutaangalia maneno yaliyotungwa ni gani? Waliacha kweli, njia ya kweli ya uzima, na wakafuata maneno yaliyofanya namna gani?
Yaliyotungwa.
Huko Njia ya kweli kwanza, kitabu cha Yohana, alafu tukuje katika maneno yaliyotungwa.
Nipo.
Yohana 14:6 hiyo ndio njia waliacha. Inasema
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Yesu akasema, Hiyo ndio njia walikataa.
Yesu akamwambia, Mimi ndimi njia.
Maliza. Yesu anasema yeye ndio dini kweli na uzima.
na kweli na uzima, Mtu Haji kwa Baba
hafanyi nini? ila
kwa njia
ya mimi. Kwa hiyo ndio njia ya kweli walifanya namna gani?
Waliiacha.
Waliiacha, si sawa?
Sana.
Wakafuata ile ambayo ilifanya namna gani?
Imepotea.
Ilitungwa. Unajua ile ilitungwa?
Ndio hiyo.
Ilitungwa tungwa vipi? Kitabu ni cha Qurani hiyo 10 mstari wake ni wa 104.
Hii Qurani 10:104.
Hiyo ndio imetungwa.
Hii sura ya Yona. Inasema hivi, Sema 10:104.
Inasemaje?
Sema enyi watu,
Muhammad, Muhammad anawaambia enyi watu, nyinyi watu katika nini?
ikiwa nyinyi mnayo shaka katika Dini yangu.
Dini ya Mungu.
Dini yangu.
Ya Mungu.
Wacha nirudie. Ikiwa nyinyi mnayo shaka katika Dini yangu.
watu katika nini? Dini ya manabii.
Yangu.
Dini ya manabii.
Ya Muhammad.
Dini ya mitume. Dini ya
Dini yangu.
Kwa hivyo Nabii Muhammad mwenyewe anasema dini ni yake, sio ya Mungu.
Sana.
Na akakuja akaipigia debe sasa, anasema ya kwamba itakuwa ni ya Mungu. Mwalimu, kweli ni yake kwa njia gani?
Sana.
Hebu nisaidie Qurani 12 aya 19, piga maelezo yake.
Hii Qur'ani 12 sura ya Yusufu 12:19 inasema, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000
Ndiyo. Miaka 4000 zimepita yaani Adamu amepita, Nuhu amepita,
kabla, ya kuja dini ya Kiislamu
aliyokuja nayo nani?
Aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Kwa hivyo kiumbe cha kwanza kuja na dini ya Kiislamu ni nani?
Nabii Muhammad.
Unaona vitu kama hiyo. Manabii wote kwanza, hiyo dini ya Kiislamu imekuja juzi, hao manabii wote wameenda wamepita, alafu wakasema ya kwamba Ibrahimu yeye alikuwa imamu ama Ibrahimu alikuwa
Musa.
Muislamu.
Anasema Musa.
Tunakwenda kwa Musa pia, Musa alikuwa kwa Uislamu. Hebu tuangalie, unajua Waislamu hapa wanaitwa Musa, hatuwezi kataa hiyo. Hata huyu kesho anaweza badilisha jina akaitwa nani?
Musa.
So Waislamu wale ambao wanaitwa Musa hao ni Waislamu. Lakini Muislamu yule yani Musa yule wa zamani, kwani alikuwa wapi? Matendo ya Mitume. Sikiza hiyo.
Kama alikuwa imam.
Matendo ya Mitume mwalimu 7:37 inasemaje?
Inasema 7:37, Musa
Huyo
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, Msikieni yeye.
Musa aliwaambia Waisraeli ambaye ndiye Yesu, anafanana na Yesu. Msikilize huyo nabii ambaye ni Yesu.
Yeye Musa, yeye Musa ndiye aliyekuwa Katika Katika Kanisa.
Huyo Musa, huyo Musa alikuwa wapi? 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 Msikiti. Alikuwa wapi Musa?
Katika kanisa.
Kwa hivyo Musa alikuwa wapi?
Kanisa jangwani.
Sasa huyo ndio Musa original, lakini Musa Bonoko anakuwa kwa msikiti. Unaona hiyo? Lakini Musa original anakuwa wapi?
Ndani kanisa.
Maana anamtangaza Yesu akiwa wapi?
Kanisani.
Tunaendelea kwa ni dakika 20 yangu au mlikuwa mmenipatia 10. Sawa mwalimu? Tunaendelea kuangalia sasa katika kanisa ndio manabii wote sasa hao wanaitwa Wakristo, wafuasi wa Kristo. Hebu unisaidie katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Warumi. Warumi 8 mstari wake wa 9, soma.
Warumi 8:9 inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho wa Mungu ambaye alikuwa ndani ya manabii wote, ambaye Waislamu hawana huyo roho, manabii wote walikuwa na roho, anakaa ndani yenu,
ninyi hamuufuati mwili,
ninyi hamwezi kufuata mwili,
bali mwaifuata Roho.
Na ninyi mnafuata nani?
Roho.
Maliza.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Mtu yeyote asipokuwa na roho wa nani?
Wa Kristo,
Ehe, huyo si nani?
Huyo Si wake.
Si nani? Kwa hiyo yeyote ambaye hana roho wa Kristo si wa nani?
Mteja.
Huyo ni mteja huyo. Na Waislamu hawana nini?
Hawana roho.
Kwa hivyo si wa nani?
Si wa Yesu.
Tunaona sasa vitu kama hiyo. Vitu viwili mbali kabisa. Mwalimu wangu, tunaendelea kuangalia na Wakristo, je, wanapata uzima ama hapana?
Sana.
Wagalatia pamoja na Ibrahimu 3:29 nini?
Sana. Inasema Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama ninyi nani?
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Hebu nione Wakristo wote kwa mikono. Wakristo, Wakristo, na kama ninyi ni Wakristo,
Tingiza kidole, tingiza kidole. Inasema na kama ninyi ni wa Kristo, Basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu,
Maliza. Wakristo ni uzao wa nani?
Na wa Ibrahimu, na warithi sawasawa na ahadi.
Alafu Kwa hiyo Wakristo wanarithi nini?
Uzima.
Wakristo wanarithi nini?
Uzima.
Sio na vitu kama hiyo. Kwa hiyo wote ambao ni Wakristo warithi uzima. Na Yesu naye anasemaje? Kitabu ni cha Marko. Marko 9:41.
Inasema hivi, Yesu huyo kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe, yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji,
Inasemaje? Yeyote atakayewaonyesha ninyi kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo.
ninyi ni watu ninyi ni watu Alafu
Amin nawaambia, Hatakosa thawabu yake.
hatafanya nini? Kwa hivyo wale ambao ni Wakristo lazima watapata thawabu yake. Na sasa sisi tunaambia ya kwamba tutumie jina hilo kwa kumtukuza Kristo. Kitabu ni cha Petro wa kwanza Petro wa kwanza 4 mstari wake wa 15 16.
Sasa hii
Inasema 16.
Ndiyo.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo,
Ikiwa kwa sababu ni Mkristo, wewe Mkristo usione haya, wewe Mkristo, wewe Mkristo
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
katika Haleluya!
Amen.
Ikiwa wewe ni Mkristo, mtukuze Mungu katika jina hilo. Haya ndio maandiko yanaeleza. Mwalimu wangu, tunaendelea kuangalia hawa Wakristo.
Ndipo
Je, na pia watapata ukombozi katika Yesu? Maana uzima ndio tunatafuta. Kitabu cha Petro nini? Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 5 mstari wake na wa 8. Piga maelezo ya imprimanto.
Hiyo Wakorintho wa kwanza 5:8 inasema
Inasemaje?
5:8. Maisha yanapaswa kuwa ya furaha.
Maisha ya Wakristo yanapaswa kuwa ya furaha
Kwa sababu Kristo
amekuwa kwetu Wakristo,
amekuwa kwetu wa Kristo,
amekuwa kwetu Wakristo Hiyo ndio Waislamu wanakataa, ndio maana wanaenda jehanamu.
ukombozi.
Lakini kwetu sisi Kristo amekuwa ukombozi, sisi wa Kristo. Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 23. Soma hiyo.
Inasema hivi, Inasema 3:23, nanyi ni wa Kristo, Nanyi ni wa Kristo, na Kristo Na Kristo Ni wa Mungu.
Inasemaje? Nanyi ni nani? Alafu ni wa nani? Ni wa nani? Kwa hiyo sisi ni nani?
Ni wa Mungu.
Unaona maneno kama hayo? Kwa hivyo Yesu peke yake ndiye anayepeana uzima. Hebu angalia sasa wale ambao wanaenda kwa Yesu, wale ambao wanaenda kwa Yesu, si kwa Muhammad, wale ambao wanaenda kwa Yesu. Kitabu cha Yohana 17:2.
Inasema 17:2 Yohana. Inasema mwanafunzi wa Yesu alipendwa sana.
Soma hiyo.
17:2.
Ndiyo.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
Wale ambao wanamwamini Yesu Kristo, Yesu anasema nimepewa mamlaka juu yao. Maliza.
ili kwamba wote uliompa awape Uzima
Ndiyo. Nini? Wa milele. Sasa wamemkana huyo Yesu, watapataje uzima wa milele? Mwalimu wangu, kitabu cha Efeso 3:10.
Ndipo. Waefeso 3:10.
Ndiyo.
Waefeso nimemkamata 3:10, anasema hivi.
Inasemaje?
Ili sasa kwa njia ya kanisa, Ya kanisa, Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho.
Ili sasa kwa dini ya nini? Maliza. Maliza. Ndiyo. Barikiwe sana.
Asante.
Haya, Bwana asifiwe. Haya, nafikiria mmesikia upande zote mbili. Sasa ni wakati wa kusawazisha. Kwa hivyo nitaita ndugu zetu Waislamu dakika zao 10 waje hapa wasawazishe.
African Bible Imprimatur. Imprimatur African Bible number 1. Ya 10 10 sasa.
Dakika 10.
10 10 15. Yeah.
10 10, ndugu yangu.
Na hiyo Imprimatur. Hii ni African Bible.
10.
Hii ni African. Hiyo ni Imprimatur.